Hapa anaingia sasa Living pamoja na madada zake 10. Karibu sana Living.
Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Zigio. Aha.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kijana wa pekee wa kiume katika familia yenye watoto 11, wa kiume peke yake na dada wake 10.
Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Aha. Zigio. Madada nisikie vigeregere hapo nyuma. Aha. Wanakuja wamebeba sifa namna hiyo.
Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu.
Ehe.
Sikia Bwana sauti yangu.
Wakina mama nisikie vigelegele na shangwe.
On the mic, MC Kato Kisha.
Aha.
Naeleza furaha niliyo nayo na hamu ya kukushukuru. Sikia Bwana sauti yangu.
Aha.
Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati.
Aha.
Wewe ni Mungu kila wakati. Kwenye furaha, wewe ni Mungu kila wakati. Bado wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati.
Aha. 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 Madada sijasikia kelele hapo.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, nakuja ninaimba wimbo
On the mic, MC Kato Kisha.
Aha.
watu wakutukuze. Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele.
Sasa hapa wageni waliko ambao tunawaona ni Mr. Living akiwa ameambatana na dada zake 10. Familia ilibarikiwa, baba na mama walibarikiwa kuwa na watoto 11. Katika watoto 11, mtoto wa kiume ni mmoja tu wa pekee, Mr. Living. Na ndio sababu wanasema madada wanakuja wamebeba sifa wakimpokea wifi yao kupitia Living. Makofi basi kwa ajili yao. Na wiki nzima hii, wiki nzima waliokuwa wanamtafuta Living walikuwa hawampati. Ofisini kwake alikuwa haonekani, mtaani haonekani, alikuwa amepotea. Madada walimficha, na leo hii wanajiandaa kwenda sasa kumkaribisha wifi yao. Twende.
Vipeperushi vinasamba, eti natafutwa, nimepotea, wiki imekata.
Aha. Aha.
On the